Kwanza. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo ndo tunaanza safari yetu kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu mpya.
Msimu uliopita misimu miwili mfululizo mmekosa mataji. Msimu ujao uongozi unasema ni msimu wa kurejesha mataji yenu. Nyinyi kama wachezaji mnajiandaa vipi kwa hiki ambacho uongozi unazungumza?
Ya, ukiangalia hata ina usajili ambao viongozi sasa wanafanya, unaona kabisa kwamba kweli kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ambao waandamizi tupo, nafikiri lengo letu na nia yetu ni kuwapokea wenzetu ambao wataletwa wapya kwa ajili ya kutengeneza muunganiko mzuri na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo klabu imejiwekea na mashabiki wetu ambao wanatarajia.
Mmeongeza mikataba mipya, pengine kuna kitu mnalenga ikiwemo kuleta kombe la Afrika kama ambavyo viongozi wamekuwa wakizungumza.
Sasa
Umeongeza mikataba wewe na Shomari Kapombe, pengine mna lengo la kufikia malengo makubwa ambayo Simba wanayo ikiwemo kuleta kombe la Afrika.
Ya, hayo ndo malengo. Nafikiri malengo ya klabu ni kuona kwamba wachezaji wao muhimu wanabaki. Kwa hiyo nafikiri mimi Kapombe ni wachezaji muhimu katika timu. Kwa hiyo viongozi wameweza kuliona hilo, tunashukuru. Nafikiri kazi ambayo imebakia kwa upande wetu sisi kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inafikia katika mafanikio ambayo imejiwekea.
Shaba, wewe ni kapteni msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine kuna wachezaji ambao wanasajiliwa katika kipindi cha usajili. Mmejipangaje kama viongozi wa timu kuhakikisha mna mawasiliano mazuri kuelekea msimu mpya?
Ya, kwanza ni kuhakikisha kwamba pale ambapo tumefikia msimu ulioisha hatushuki zaidi ya pale, ni kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele. Kwa hiyo wachezaji ambao wameingia maingizo mapya, tutahakikisha kwamba tunashirikiana vizuri, tutawaeleza muundo wa timu ukoje na malengo ya timu, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo klabu imejiwekea.
Chakula kitamu siku zote kinapikwa jiko zuri. Pengine mnakwenda katika sehemu ambayo ina utulivu na kila aina ya miundombinu. Unaambiaje Watanzania ambao wamemisi mpira burudani kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, kikubwa tunaenda kwenye maandalizi, mashabiki wetu na wapenzi wasubiri tu vitu vizuri. Nafikiri tunaenda kwa ajili ya kujiandaa kuwaletea vitu vizuri na kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima ya club na mataji yetu ambayo tumeweza kuyapoteza.
Neno moja kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na wanachama.
Waendelee kutusupport. Hii ni timu yao na sisi ni wachezaji wao, kwa hiyo support yao ndio ambayo itaweza kufanyisha sisi kazi yetu kuweza kuwa rahisi. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waendelee kujitokeza katika viwanja, lakini pia watuombee dua kwa sababu msimu ni mrefu. Ya, kwa hiyo kikubwa ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kuipambania timu, kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima ya timu.
Safari njema.
Asante sana.
For building a strong team, it's our objective. Simba now, the between top 10, we are number 7.
Yes, of course.
I think it's very, very important. We have too much responsibility. We need to prepare one strong team, okay? And I go repeat again. I think it's good, step by step. I go receive players, okay, some new players. For every position, 2 players. It's very, very important because we have many important, difficult competition, but I think I believe too much in our capacity. I believe in God, and the talent of the players. I have a technical bench, professional technical bench, okay? Everyone, big coach, pro license, license A, okay, have too much experience in Africa too, okay? Yeah, I think it's very, very positive. Now we need to think big will be big, okay? The last season, I am very happy because Simba, with me, and some new players, and didn't lose one game, unbeaten in Premier League. It's very, very positive. Now, what's our objective? Play well, victory, and why not to be champion? It's our objective.
Coach, we see some new signing. It was your suggestion or there was something else?
Listen, I don't talk about the one play. It's my style. I send the position of the players, okay, offensive or defensive, okay, and middle field or attack, and the club was and is responsible for looking for nice players.
Last season you said preparation was not enough to meet your objective. Now you are going to Turkey. Do you think preparation will be enough for you to reach your objective?
Listen, step by step, okay?
Step by step. We need to respect time. We need to respect every competition. Have different competition. Okay? Have Super League, have Champions League, a special Champions League, okay, and Premier League. Step by step. It's not one good moment for talk about the everything. Okay? Every week I go check answer of the player. Okay? Step by step, I go building. We go start with 11 players. Okay? Because it's very important, and continue the same. Play offensive. Simba don't like play behind. Okay? Every time our objective will be victory. Playing attack, but good balance between defensive system and offensive system.
Coach,
Yes. Are you satisfied with the signing?
What?
Are you satisfied with the signing, new signing?
Listen.
Are you happy with it?
Yes, listen, I prefer talk in general. Now have more 2 or 3 new players. They go come, I think tomorrow, after tomorrow, but I cannot talk now. I prefer the club talk for everyone about the name of the players, but the most important, for example, if I have 2 strike, the best one go start again between 11.
Coach, sorry. The last question. Can you tell us advantage of being there, far away from Tanzania?
Listen, you know my style, you know Robertinho. I am very happy for working here in Tanzania because friendly mentality, okay? The people, the fans love too much football, okay? And I respect too much our fans. I respect too much Tanzania, okay? Because give opportunity for show my capacity, okay? And now we have good relations, but you have respect. I don't come here for tourism. I don't come here for stay in Zanzibar.
Simba fans should wait for trophy celebration.
Yes, listen.